Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amezitaka sekta binafsi kuchangamkia fursa zilizopo ndani ya jiji la Dodoma ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi. Mheshimiwa Senyamule ameyazungumza hayo alipokuwa kwenye kikao cha baraza la biashara lililofanyika ofisini kwake, ambapo amesema kuwekeza kwa sekta binafsi pia kutachangia ukuaji wa jiji la Dodoma.
Hata barabara mtu binafsi, sekta binafsi anaweza akajenga ili watu wakailipia, na baadaye watu wakaanza kupata huduma, wakapita kwenye barabara wakati serikali inaendelea na mambo mengine. Kwa ndio mtindo sasa pia wa kuimarisha huduma kupitia wadau mbalimbali wakiweko sekta binafsi. Kwa sekta binafsi tujione jinsi ambavyo tuna fursa kubwa kutoka kwenye zile biashara zetu ambazo tulikuwa tumezizoea, kwa hizi ndio za kwetu. Tunaingia hadi kwenye shughuli za huduma ambazo na sisi tunaweza kupata faida kama serikali. Tunasema kukua kwa Dodoma kunahitaji mahoteli. Serikali haiwezi kujenga mahoteli, ni sekta binafsi. Kukua kwa Dodoma unahitaji kumbi za mikutano ifanyike hapa, tunategemea sekta binafsi. Kukua kwa Dodoma tunahitaji, hatujaongea leo juu ya AFCON, lakini tunakumbuka wote kuwa tulikuwa tunasema tunahitaji sana AFCON pia, hata kama sio mechi kuchezewa Dodoma, basi hata mazoezi zije kambi hapa za timu kukaa, ziwe tunafanyia mazoezi Dodoma, kwenda Dar es Salaam tuna treni, kuna ndege, wanaenda tu kucheza, kwenda Arusha hapo ni masaa 2 wanaenda kucheza. Leo hatujaongea hapa kwa sababu ni fursa kubwa kwa wananchi wetu. Kina mayai wako huko, wametoka huko, wana mambo mengi, tuwatumie. Tuliunda kamati hapa ya AFCON. Tamani kikao kinachokuja hiyo ajenda tuiongee. Hivi tumefikia wapi na yale maandalizi ya kupokea AFCON na sisi kama mkoa wa Dodoma? Tunatamani tuone fursa zilizopo kwenye SGR, tumezipokeaje wananchi wa Dodoma? Tumesema hapa zipo, lakini tunaziongeleaje? Nani amezipata? Tumefanyaje? Sababu sisi tukifanya haraka ndivyo tutavyofaidi sasa na SGR. Na niwaambie mkoa wa Dodoma natakiwa sasa ndio tu maximize matumizi ya SGR. Kwa nini? Kwa sababu hii njia inaendelea. Watu wakishazoea Dodoma, kuna watu hawatatoka hata hiyo SGR ikiendelea kule mbele. Kwa hiyo sasa hivi inapoishia Dodoma ndio muda wa sisi ku maximize matumizi ya SGR na faida zake zote. Tusichelewe kwa sababu sasa hivi tuna hiyo advantage kuwa hamna namna ya kuenda zaidi ya Dodoma kwa kutumia SGR. Kwa zile fursa zinazoweza kutengenezwa sasa lazima tu maximize vitu vya namna hiyo. Kwa mimi niwashukuru sana kwa michango hii mikubwa, lakini niwaambie tunayo matamanio makubwa, tunazo fursa nyingi, tunayo sura kubwa sana ya kuiona Dodoma huko mbele. Ndio maana tukiongea kwenye kauli mbiu za uwekezaji, kauli mbiu za utalii,
Aidha, amezungumzia baadhi ya makampuni na mipango mikakati hasa iliyopo kwenye madini, na hapa anazungumza.
tunaongoza kwa madini. Hayo madini yamefanyaje? Je, tumeanza kuyachimba? Sasa hivi mtu wa madini naye angekuwa na nafasi angetuambia makampuni mangapi makubwa, si yako makubwa yanakuja hapa Dodoma. Lakini nimeambia kampuni kubwa ya kuchimba kopa inakuja Dodoma. Makampuni makubwa si ya dhahabu yanategemea kuja Dodoma. Alikuwa anafanya utafiti watu wa GGM, sijui matokeo yameishia wapi. Lakini na wengine na wengine. Sisi tumejipangaje kwa fursa ya madini? Tumesema sasa tunataka tuongee vitu halisi, kwa sababu ardhini tumeshaona, wataalamu wameshatuambia, tafiti zinasema Dodoma tunaongoza kwa wingi wa madini aina. Sasa faida yake ni nini? Ni kuonyesha vitabu vya wingi au kuonyesha watu wana uchumi unaotokana na madini? Tunataka watu waanze kuona ule uchumi wa madini katika maisha yao. Kwa hizo tafsiri za vile vipaumbele vya uchumi tunatamani kuanza kuviona katika sura halisi sasa, na ndio kazi ya kukutana sisi hapa. Tukikutana wafanyabiashara, tuambie kitu gani mnafikiri kifanyike ili nyie mjenge hayo mahoteli. Tuanze kufanya mamikutano makubwa hapa. Kitu gani kifanyike ili nyie sasa mwanze kuchangamkia fursa ambazo sisi tunaziona, na mkizifanya zitakuza mapato yenu, lakini zitakuza pato la mkoa wa Dodoma. Endelea kusisitiza sana kwa watendaji na taasisi zote za serikali, swala la kuwahudumia sekta binafsi si swala la hiari, ni swala la maelekezo ya kiserikali, dhamira ya serikali, lakini pia ni jukumu la serikali. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, tuhudumie sekta binafsi kwa utashi mkubwa, kwa utayari mkubwa, kwa bidii kubwa, Ili sekta hii iendelee kuimarika. Kuimarika kwa sekta hii ndio kukua kwa mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Tukiacha sekta binafsi, mishahara yetu haiwezi kukuza uchumi wa mkoa huu. Sisi tu tupate mshahara tukanunue, haiwezekani. Kwa lazima wenzetu hawa ambao wao wameamua kufanya uwekezaji katika sekta binafsi tuwasaidie wakue, wafanye biashara zao kwa urahisi, waweze kufanya hatua za wao kukua. Mmemsikia TRA hapa anasema mapato yake yalivyo present yanaendelea kuimarika. Kwa nini? Kwa sababu sekta binafsi inaimarika. Sekta binafsi ikiimarika ndio kukua kwa uchumi wa nchi.
Sambamba na hayo, amewasisitiza watendaji na taasisi za serikali kuwahudumia sekta binafsi kwa ufanisi.